Please come for one minute. One minute. One minute.
Ngoja, ngoja.
Happy Father's Day kuelekea kwa kina baba wote ambao mnanitazama. Ninachukua fursa hii kuwashukuru kwa ile support ambayo mnapea hichi kituo, kwa kusubscribe, kwa kututazama kila siku, kwa kulike video, kwa kutusupport kwa namna moja au nyingine. Mwenyezi Mungu awabariki. Kuna wale ambao mnanipigia simu hata wakati mwingine tunazungumza, hiyo ni support. Mwenyezi Mungu awabariki. Vile vile ikiwa kuna akina mama ambao wako hapa na wanajua wazee wao hawako kwa hichi kituo, say happy Father's Day to the dad of your kids. Karibu tusonge mbele, wapenzi watazamaji. Asante sana kwa hiyo sapoti. Kuna kitu ambacho Wakenya wameweza kuamua na viongozi wanapaswa kukijua hichi. Shida pekee ya Kenya ni William Ruto. Wakenya wameamua hivyo. Shida pekee ya Kenya ni William Ruto, na yeyote mwenye ataonekana kwamba yuko na uhusiano na huyo William Ruto, wananchi watamchukia. Shida nyingine ambayo wananchi wamechukia ni usaliti. Yeyote mwenye atasaliti wananchi, huyo ni adui wa wananchi. Yeyote mwenye tasaliti wananchi, huyo ni adui wa wananchi. Hata mimi leo niweza kuwasaliti, nitageuka kuwa adui yenu. Yeyote mwenye yuko na uhusiano na William Ruto automatically anakuwa adui wa wananchi. Ninamaanisha nini? Mnamo siku ya Jumamosi tarehe 20 Juni, media personality Oga Obinna aliandaa mchezo wa kuwaleta pamoja vijana wale ambao wako na matatizo wanasaidiana ama wanasaidiwa, mchezo wa vurugu, mahala ambapo vijana wanaonyesha talanta yao. Kuna wale ambao ni wapiga picha, kuna wale ambao wanalimana ndondi. Sasa waheshimiwa walikuwa pale, lakini sasa wakafanya makosa, wakamuita Jalang'o Felix Odiwuor aje jukwani azungumze, vile vile akuwe MC wa ile event ambayo iliweza kuandaliwa na Oga Obinna ya vurugu. Oga Obinna aliandaa mchezo wa vurugu. Sasa wananchi waliposikia jina la Felix Odiwuor Jalang'o waliimba nyimbo za one term, hawataki kumuona kabisa. Na one term, mnaelewa, katika taifa letu la Kenya inahusiana na kumkataa William Ruto. Sasa Odiwuor Felix Jalang'o alikuwa amejitokeza kwenda pale jukwani ku MC, ilibidi ashuke kwa aibu baada ya wananchi kumkataa. Obinna alikuwa mwerevu mapema, akaona kwamba ile event yake ambayo alikuwa ameandaa itaharibika, akabadilisha mtazamo haraka sana, akasema kwamba mambo ya wanasiasa wacha kando, tuite sasa wasanii watutumbuize. Kama haingekuwa Oga Obinna ambaye aliweza kubadilisha msimamo na akaita wasanii, ile event ingeharibika, na ilibidi Jalang'o aketi. Kipindi ambapo natazama hii kanda, ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali subscribe, bonyeza kengele, alafu like video.
Nilikuwa naomba jamani, kwa fursa hii nimuite mheshimiwa MP, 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 MP. Babu ako around ama ameenda kubless mababu? Nataka jamani, mheshimiwa Jalang'o, Mheshimiwa Jalang'o, Mheshimiwa Jalang'o, nataka Mheshimiwa Jalang'o, Mheshimiwa Jalang'o, Mheshimiwa Jalang'o, please come for one minute. One minute.
1 minute.
Ngoja, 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 ngoja. DJ Nick D.
Aya, so what you're doing right now, selector, selector, level, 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 level.
Ngoja. Nick D.
So what you're doing right now, I'm introducing us to DJ Nick D. DJ Nick D, dakika 10, nataka utubebe uninterrupted.
Yes.
After hiyo tunaita Khaligraph Jones wa Kardinali, alafu tunaendelea.
Wagwan.
Sawa. So right about now, ladies and gentlemen, introducing in Vurugu 2, brought to you by Obinna TV Studios, powered by Sporty.
Baada ya Jalang'o kufukuzwa, alikuja akasema kwamba nimesikia kelele zenu za kunifukuza, za kunikataa. Akaendelea kusema kwamba mimi ni mbunge wao wote, ama mimi ni mbunge wa wote, hata wale waliniimbia one term, mimi ni mbunge wao. Maendeleo ya Lang'ata yataendelea, one term ni 2027, kura ndio itaamua, sio kelele. Nasikia jinsi ambavyo Bwana Jalang'o anajibu kwa kiburi, anasema kwamba 2027 kura ndio itaamua na hizo sio hizo kelele zenu. Mtazamaji, unajua wananchi huwa wako na amani kwenye mambo yao ambayo wanafanya. Mfano, wananchi wanaweza wakaandaa hafla, wanajitumbuiza, lakini mwanasiasa anapokuja kwenye ile hafla, hapo ndipo unapata kwamba hafla ile inaharibika. Unapata kwamba kuna wanasiasa ama kuna crowd ambao wanampenda yule mwanasiasa na kuna crowd ambayo haimpendi yule mwanasiasa. Sasa unapata kwamba hawa ambao walikuwa united, wananchi wanakuwa disunited, wanakuwa pande mbili. Kuna wale ambao wanamuunga mkono na kuna wale hawataki kumuunga mkono. Wote wanapigiana kelele, wengine wanasema one term, wengine wanasema two term. Lakini katika kanda hii ninaomba nikueleze ni kwa nini wananchi walimuimbia Felix Odiwuor one term katika hii ama katika hii hafla ambayo iliandaliwa na Obinna ya vurugu. Number one, it is because Jalang'o yuko na uhusiano na William Ruto. Jalang'o is a puppet of William Ruto. Juzi alikuwa kwenye mahojiano fulani akasema kwamba eti Wakenya mpende msipende, William Ruto ni two term. Akasema kuanzia hapo eti William Ruto akiongoza mpaka 2032 tena Wakenya wataanza kumhitaji aendelee kuongoza kwa miaka mingine ijayo 24. Sasa Wakenya wakauliza Jalang'o, do you listen to yourself? Kipindi ambapo unatuambia tu kwamba William Ruto will continue to be Kenyan president, na Wakenya unaona sasa hivi mood jinsi ambavyo ilivyo. Are you listening to yourself? Sasa Wakenya wakamuona kama adui. Kwa nini? Yuko na uhusiano na William Ruto na anazidi kumpigia William Ruto kampeni. You know most of these politicians wako karibu na William Ruto kwa sababu William Ruto ndiye yuko na keki ya taifa, yeye ndiye yuko na pesa za taifa. Wanaenda wanamwambia kwamba kwa ground nimeweka mambo iko sawa, William Ruto anawachotea kwa sababu you know these politicians, most of the MPs, wala ambao ni first term MPs ambao wameingia bungeni kwa mara ya kwanza kama akina Jalang'o, wengi wao walienda wakachukua mortgage, wakanunua magari mzito mzito, wakanunua nyumba nzito nzito. Sasa unakuta kwamba ule mshahara ambao wanapokea unaenda kwa loan. Sasa wanategemea hizi handouts ambazo William Ruto anawapea. Ndio maana wengi wao wamekuamilia pale, hawataki kusikia ground jinsi ambavyo inasema, hawataki kusikia jinsi ambavyo wananchi wanawaambia. Wananchi wanamwambia Jalang'o kwamba unaelewa, William Ruto amesaliti wananchi, but wewe ndio unampigia kampeni. William Ruto ameweza kukuambia kwamba wewe ndio utakuwa senator. Umejiona sasa, si ndio? Sasa wananchi walimpigia kelele kwa sababu yuko na uhusiano na William Ruto, anampigia William Ruto kampeni kila wakati. Sijui kama unanielewa. Kwa kila kitu ambacho unakuta kwamba Jalang'o anazungumza, Kwa asilimia 90 lazima ataje jina la William Ruto kwamba yeye ni two term. Na ukiangalia jinsi ambavyo mood ilivyo sasa hivi, wananchi hawamtaki William Ruto. Jalang'o angekuwa kama Oga Obinna mwenye aliona mood ya wale mashabiki ambao walikuwa kwenye ile event ilikuwa imebadilika na kuanza kukua one term, akakimbia haraka na kuchukua kipasa sauti, akabadilisha mood kutoka kwa siasa akaileta mood ya kutumbuizana. Jalang'o hangekuwa anajipata kwa haya matatizo. Namba 2 na ya mwisho, Jalang'o alisaliti wananchi. Amesaliti wananchi kivipi? Jalang'o ni mbunge wa Lang'ata. Wanalang'ata walimpigia kura aende kuwawakilisha bungeni. Badala ya kuwawakilisha bungeni, ameenda kuwakilisha William Ruto. Kivipi? Juzi tu mswada wa bajeti ulikuwa bungeni. Badala ya Jalang'o kukataa ule mswada kwa sababu wananchi wameukataa, yeye kitu ambacho alikifanya alipitisha ule mswada. Huo ni usaliti, sio usaliti? Ni usaliti kwa mwananchi. Sasa kipindi ambapo mwanasiasa amesaliti mwananchi, unataka mwananchi afanye nini? Ladies and gentlemen, unataka mwananchi afanye nini? Usaliti wa kupigia mswada wa bajeti kura ndio umefanya wananchi hawataki wanasiasa kama vile akina Jalang'o wenye wanasaliti wananchi kwa kupitisha mswada wa bajeti, alafu wanajifanya wanarudi kuja kukaa kwa hao wananchi. Sijui wazo lako ni lipi mtazamaji wangu, ila baada ya hiyo event Oga Obinna aliposti na kusema kwamba vurugu ni ya upendo na vicheko. Samahani, Mheshimiwa Jalang'o alifukuzwa, lakini crowd ndio iliamua. Mimi siwezi kupiga marufuku hisia za watu. Nasikia Jalang'o alifukuzwa. Oga Obinna akasema kwamba sio yeye alifukuza Jalang'o, bali ni hisia za wananchi ndizo ziliweza kufukuza Jalang'o. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Kindly subscribe, like video. Happy Father's Day to all fathers.